Na nafikiri furaha yangu inaendelea mpaka kipindi hiki cha sikukuu, basi naendelea kuenjoy na Dube. Naam.
E bwana, safari ilianzia weekend hii hapa. Siku ya Jumamosi tulimshuhudia mnyama Simba Lunyasi goli 5 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni magoli ambayo hajawahi kufungwa na timu yoyote ndani ya msimu wa 2024. Lihali Jumapili hapo jana tukamshuhudia Young Africans goli 4. Tuanzie na Yanga, tutahamia kwa Simba. Umemshuhudia Prince Mpumelelo Dube akiendeleza msumari wake wa moto ndani ya klabu ya soka Young Africans?
Dube nimemshuhudia vizuri, Dube anafanya vizuri, na kama una kumbukumbu katika mada zetu tuliongelea kwamba Dube kuna jambo limefanyika, ndio maana anakuwa kwenye situation hiyo. Na situation wazee tumeshawakabidhi, wataifanyia kazi. End of the day matokeo mnayaona, ana click sasa. Anafanya kila ambacho sisi tulifanya kumuondoa Azam kubeza Yanga ili afanye jambo hili. Sasa likawa halileti matokeo mazuri, kitu ambacho tulijua kuna walakini mwisho wa siku, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya tafiti, wakafanya tafiti, tukajua tumeangukia wapi, wamerekebisha, mambo yanaendelea. Naam.
Kwa hiyo kwa Dube mambo yako sawa.
Mambo yako sawa, akifunga goli moja na assist moja, kwa hiyo amehusika katika magoli matano katika mechi mbili. Kwa hiyo ni kitu ambacho na tuliwapa taarifa, tunakwenda Kongo, mtaona matokeo ya Dube na tukirudi mtaona mwendelezo, na ni jambo linaloonekana. Amefunga goli, amekuja ameshinda goli tatu, jana anatoa assist moja, anashinda goli moja. Mambo ni Dube day, tuko vizuri.
Bwana Aziz Ki bado hali bado si shwari kwa upande wake. Naye pia vipi akaombewe?
Aziz Ki si kwamba mambo yake si shwari. Kwanza nafikiri ukumbuke kwamba jana ametoa assist. Alafu Aziz Ki katika mfumo tunaocheza nao kwa kocha wetu huyu mpya, Aziz Ki sio mfungaji sana, ila ni mtu wa kulisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo nyinyi mtaona kama huyu mtu afanye kazi, kwa sababu mwaka jana alikuwa anafunga sana, mwaka huu anatoa assist, mwaka huu anatengeneza, anatoa pasi, ndio kazi yake aliyopewa uwanjani. Wote hawezi kufunga. Naam.
Aishi mpaka ishe sasa. Goli 4 tumezishuhudia hapo jana. Ally Kamwe anazungumza na kusema ya kwamba ndo kwanza tunaelekea tunakupataka. Tunaiona Yanga inapoelekea. Niko kwenye nchi ya ahadi mliokuwa mkiitarajia mashabiki wengi wa Young Africans.
Watu wengi wanashindwa kusema, wanasema Yanga sasa inarudi. Yanga wachezaji wanaocheza sasa ndio wachezaji waliokuwepo toka mwaka jana, mwaka juzi. Kinachotokea ni kwamba wachezaji wale walikuwa hawakiliki kwa maelekezo ya nafikiri maelekezo ya kocha, kwa sababu sisi tumeharibu mechi chache, sio nyingi sana. Ni kwamba yani watu wanatuongelea tu kama baba mwenye nyumba kujamba. Kwa nyumba kijamba inaonekana ni story. Lakini ni kwamba hili ni jambo la kawaida sana kufungwa mechi mbili tatu. Nilikuwa naangalia Man City jana, sio anafungwa mechi ya 8 sio ya 9. Na bado hamna story wala nini, sema sisi kwa Tanzania. Kwa sababu Yanga ni timu kubwa, hata ikifanya jambo dogo inaonekana lina value kwenye jamii. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, na ndio maana unaona sasa hivi hata watu wa Simba hawaji kuiongelea kwenye mic, wanakimbia mic kwa sababu hii. Kwa sababu kishinda Yanga sio story, kwa sababu anajua Yanga sasa hivi ingekuwa sasa labda Prison jana ndio kashinda goli mao ametoa draw, au ungewaona hapa mpaka wale kutoka Vingunguti wangekuja. Kwa sababu ikawa story. Sasa Yanga kushinda si story. Naona bana, umeelewa mpaka hapo?
Kwa hiyo Yanga kushinda ni kawaida.
Ni kawaida, ni mambo ambayo yapo tu, ni mwendelezo, kwa sababu tumechukua ubingwa mara tatu na sasa tunajaribu kutengeneza mfumo wa kuchukua ubingwa mara ya 4.
Kwa hiyo kile mlichokuwa mnapitia ni kitu gani sasa?
Hivi vitu wanasema kuna technique na tactics, vitu hivyo tunavipitia, lazima tupitie. Hakuna timu isiyofungwa, na walioanzisha mpira wa miguu walijua, na ndio maana wanataka urudiane na katika mfumo wa ligi tulirudia, wanaweza kumfunga mtu goli 6, mwisho wa siku naye akakufunga. Naona bana, kama kuna mtu alipigwa goli 5 na watu tulivyorudiana kwa muda mfupi akapigwa 2, mara tumerudiana akapigwa 1. Huo ni mfumo wa mpira, wala si shaka katika hilo, na hatujawahi kufanya vibaya sana. Sema watu mazungumzo, na waliokuwa wanaliongelea swala la kufungwa sana ni wale wa upande wa pili, lakini kumbe walikuwa wanalisemea jambo ambalo wameliinject wao, walikuwa wameinject ubaya ubwela wao, kwa hiyo wakawa wanafanya jinsi wanavyotaka, lakini mwisho wa siku baada ya kubaini tumeflash na mambo unayaona sasa. Walikuwa wanasema gusa
Gusa, achia, twende mbele.
achia, sasa sio twende mbele. Sasa hivi gusa achia, pisha njia, maana inaweza kuwa ni balaa, gari ishakata breki. Sasa hivi tunatembea tu balaa kubwa.
German machine.
German machine balaa yake ni kubwa baba, ni kubwa. Na kama ulivyopewa na wazee wenzangu hapa kwamba kuna mtu mmoja yuko kwao, sio kwa mkopo, hiyo itajulikana siku ikifika.
Kwa nani huyo? Ndo mpaka wamchoke ndo mpewe.
Nasema hivi kama alivyotangulia kuambia Nasoro kwamba sisi tunaweza tukashindwa kumtoa mchezaji Mashujaa, sio, umenielewa? Tunaweza tukashindwa kumtoa mchezaji Kagera, lakini mchezaji akikanyaga kwa lunyasi sisi ni vyepesi, sio, umenielewa mpaka hapo?
Kwa mpaka Simba wakimchoka wao.
Sio wakimchoka tena. Kuna mtu anachoka na mtu.
Sasa simuone kama Chama mpaka Simba wamemchoka ndo mpewe.
Chama sio kwamba ameshindwa, sema uwezo wa kuendelea kummaintain ndio ameshindwa.
Unajua kuna kushindwa. Hapana, tajiri karudi wapi?
Kwa hivi sasa nafasi ya kwanza ni mnyama Simba akiwa na alama zake 34. Nafasi ya pili ni Young Africans alama zake 33 akiungana na Azam FC. Isipokuwa tu Azam tayari amekwisha kumaliza michezo yake yote ya raundi ya kwanza. Mnaiona Young Africans kumalizika kwa duru ya raundi ya kwanza hii, mzunguko wa raundi ya kwanza, akirejea pale kileleni na kuelekea Krismasi akiwa kileleni na mwaka mpya.
Mfumo wa ligi uko hivi blaza, hakuna mtu anapata kombe kwa kuwa amemaliza mzunguko wa kwanza akiwa anaongoza ligi. Mfumo wa ligi ni kwamba unachukua pointi, unakusanya pointi ambazo unazikusanya mpaka mwisho wa msimu ndio unakuwa bingwa. Kwa hiyo sisi hatuangalii tutakuwa na nafasi gani mpaka mwisho wa mwaka huu. Hata tukiwa kwenye nafasi ya tatu, tunachoamini ni kwamba tunaendelea kukusanya pointi mpaka mwisho wa msimu tuwe tumechukua ubingwa. Hatuangalii kwamba tunamaliza Krismasi tukiwa katika level gani. Hiyo ni sawa sana kushinda darasa la tatu. Darasa la tatu haikusaidii kwenda sekondari, unatakiwa ushinde darasa la saba ndio upate marks za kutosha uweze kwenda form 1. Kwa hiyo sisi hatuangalii hilo blaza. Iwe isiwe, tuwe katika nafasi ya pili, tuwe katika nafasi ya tatu, tuna hesabu zetu zinatupelekea sisi tuwe bingwa mwisho wa ligi, sio katikati ya ligi. Sasa hivi Azamu anasema anamaliza labda msimu huu, Simba anamaliza mzunguko wa kwanza akiwa anaongoza, si kwamba anapata kombe wala nini.
Sogeza hapo.
Hivyo ni vitu ambavyo ni vitu vya kujifurahisha, kujipa hope kwamba na mimi hapa sio nimemaliza mzunguko nikiwa juu, haisaidii chochote. Hakuna mtu anayepata medali wala kombe kwa kumaliza mzunguko akiwa anaongoza ligi. Hiyo ni maneno tu, wanajipa hope na kujipa nafasi. Kama unavyoona tunafungwa na Tabora, Simba anashangilia. Naam,
Mmemuona Elie Mpanzu?
ni wa kawaida sana. Mimi nimemuona, nilikuwa naangalia muda aliocheza na ukalakweti, nimeona ni wa kawaida sana. Naona mchezaji anaweza, mchezaji akikaa muda mrefu hajacheza game za ushindani, kiwango chake kina drop. Unaona bana, kukitengeneza inahitaji muda. Na sasa hivi Simba haina muda wa kukufanya wewe utengenezwe ukiwa kwenye hali ambayo watu wanashindania kombe. Unatengeneza kwenye season, unatengeneza kwenye mechi za bonanza. Sisi tunakwenda kuhakikishia huyo Mpanzu tukija kukutana kwenye ligi sisi Simba na Yanga, hata shot on target hatopata, sio kufunga.
Kaka.
Sina kueleza
Wewe umeona mechi ya kwanza ameingia na on target mbili.
na nani?
Yuko ugenini na Kagera Sugar.
Na nani? Kagera Sugar lile ni kama tawi lao.
Wewe ulimfunga ngapi Kagera? Tuanzie hapo.
Nasema hivi, sio tu mimi angalia tu timu.
Wewe ulimfunga mbili.
Tuachilie kufungwa tumemfunga ngapi?
Mbili, yeye kafunga tano pale.
Tuangalie ni nani kwanza yuko kwenye level gani sasa hivi. Yule bana ni mdogo mno Mpanzu, na kuhakikishia hatopata, yani kama kwenye ligi inaisha hawezi kupata magoli 10 mpaka ligi inaisha.
Nani huyo?
Huyo Mpanzu anaitwa Mpanzu, anaitwa nani? Panzi.
Mpanzu.
Mpanzu. Hata akiwa Mpanzi sisi hawezi namwangalia mpira wake ni mdogo mno, sema jina.
Mashabiki wengi wa Young Africans wanakuambia ni kama Okwi wawili hivi ndio unampata Elie Mpanzu wa Yanga.
Washabiki wa hakuna shabiki wa Yanga anaweza kawa na maneno kama hayo. Huyo atakuwa ni kama sio KMC atakuwa Azam. Mimi nakwambia Mpanzu ni wa kawaida sana. Hana kitu, hana madini. Hamna anachoweza kudeliver. Na brother wewe si tuangalie, si ameanza mechi jana. Hebu tuangalie mechi hizi tatu hizo. Mpaka tunafika kwenye Januari 10, uangalie atafanya nini.
Umemuona Steven Desse Mukwala?
Mkwala ni kama unavyoitwa mkwala, ni kwamba watu walimpaisha kama kwa mkwala huo huo wanaomtaja nao kwamba ana mkwala na ni mkwala, lakini hana lolote. Mimi labda nikuulize wewe umemuona nani Kopolo? Kopolo umemuona?
Nimemuona.
Sasa kama mtu anaweza akawa beki alafu anafunga magoli yale, vipi anapokuwa forward? Hapo ndio nakwambia Yanga yetu haimtegemei mtu mmoja kushinda blaza. Juzi tulimpanga nani? Goalkeeper.
Khomeini.
Jana Msheli.
Msheli.
Hiyo ni kuonyesha ni jinsi gani uliona Msheli jana, Msheli kama Diala. Balaa, moto.
Ila Khomeini,
Moto ulikuwa mkubwa.
mashabiki wa Simba wanaambia mna shati golini.
Wanasema hivyo kwa sababu wewe utawaulize tu. Wewe waulize katika zile goli 5 walipata ngapi, waulize kwenye goli zile 2 walipata ngapi, waulize mpaka juzi mpaka wajifunga wenyewe walipata ngapi. Ukishapata jibu hapo nirudie.
Mwamba na clean sheet.
Nani huyo?
Musa Kamara pin pin.
Haisaidii. Wewe uliwahi kusikia kombe kwamba mtu ana green sheet anapata kombe?
Ndo anapoelekea kwenye swala la ufungaji.
Ndio nakueleza hivi, uliwahi kusikia mtu ana green sheet kapata kombe? Inasaidia nini sasa?
Kwenye tuzo watu wanataka kukomba tuzo zote huko.
Yaani inasaidia nini? Hiyo ni sawa sana kwa kupata daladala ukasema nilipata sita afu kwenda sijamlipa.
Ahmed aliposti akasema tunakomba kila kitu alichokiweka msimu huu.
Mazungumzo yule kaajiriwa kuongea. Yeye anaongea chochote. Yule tafsiri fupi ni MC, msema chochote, anaweza kusema chochote. Mimi nina clip hapa. Anawaambia wana Simba wasipande boti Wasubiri wana Yanga wapange kwa sababu ndio kaka zao. Sasa leo nikikupa maneno hayo utakubali? Anasema Ahmed Ally akiwa Azam TV, mwacheni kaka zenu, hiyo haibadiliki. Yanga ndio wakubwa zenu, vyovyote vile wafungwe washinde, lakini muache kwanza wapande boti, zitakazobaki hata majazi mnaweza mkapanda kurejea Dar. Tuko kwenye kombe la Mapinduzi. Azam akiwa anatangaza Azam. Sasa leo yeye anasema hiyo. Hiyo si kama mwanamke ukimnunulia vijola, anakijinunulia vijola mwenyewe. Wakimuuliza mama Shule amependeza, anasema mambo ya mume wangu Diki. Anakupaisha. Kwa hiyo hakuna sehemu ambapo unaweza ukazungumza jambo bila kumtaja Yanga, utakosa value.
Umemzungumzia Koplo Ibrahim Bacca, lakini hakuitwa kwenye kikosi cha Zanzibar Heroes ambacho kitakachokwenda kupambana dhidi ya michuano ya Mapinduzi. Mwalimu Hemed Morocco anazungumza na kusema ya kwamba kiwango cha Koplo Ibrahim Bacca kimeshuka, yeye na Mudathir Yahya Abbas, ndo maana hajawaita kwenye kikosi cha Zanzibar Heroes.
Inawezekana, alafu angalia ile ni timu ya nini? Kikosi cha timu gani?
National team ya Zanzibar.
National team. Umeshataja national team. Sasa hapa Yanga chezi national team, yuko Dar es Salaam Yanga. Ni kikosi cha klabu, hii ni klabu. Tofautisha klabu.
Nyinyi si mnaona kiwango kimekuwa?
Nasema hivi, inawezekana kiwango kikawa kimeshuka kutokana na uzalishaji wa wachezaji katika timu ya taifa ya Zanzibar.
lakini mwalimu anaona
Si umenielewa? Wakawa wamezalishwa vipaji vingi na vikubwa vinavyompita nani? Bacca. Lakini kwenye klabu ya Yanga huyu mchezaji ana kliki, bado yuko juu na kiwango chake kinapanda. Ni sawa na wewe, unawezekana katika primary ukawa unashinda vizuri, lakini katika uteuzi wa watoto wa sekondari wa kwenda Jangwani, wewe kipaji hicho sifa huna, wewe mtoto wa kiume kule unaenda kike. Si umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo Bacca huyo bana, inawezekana kweli kocha akamuona hafai au kiwango chake kimeshuka, lakini kwetu sisi Yanga anafanya mema, na kama ushahidi tunaotoa ni jana umeona.
Lakini Kachumita, tulijadili hili kwa sasa hivi Faisal ni bora kuliko Mudathir Yahya Abbas kwenye eneo la kiungo.
Hakuna mchezaji yeyote ambaye anacheza nje ya Yanga akawa bora kuliko mchezaji wa Yanga, kwa sababu mchezaji akishakuwa bora sisi tunamchukua. Kabla Faisal hajatoka Yanga kwenda Azam, tulimweka benchi mechi 16. Hajacheza mechi hata hii. Iwe ya kirafiki, ya bonanza, ya ligi, kakaa pembeni. Sasa huyu atakuwaje bora? Sasa zinakwambia wewe ukiona mwanamume umemwacha mwanamke umeenda guest kulala na hawala, mke wako si bora tena. Sisi Azam tuliwapo yule mchezaji baada ya kuwa hajacheza mechi akiwa ni mchezaji ni mwajiriwa wa Yanga. Sasa tuwamuonaje bora kwa Mdasi?
Lakini
Mdasi hiyo ni shughuli nyingine brother. Tena kwanza ngoja naomba kidogo nishike mikono kwa nje. Pigeni makofi kwa mchezaji. Mchezaji bora sana. Mdasi, shughuli nyingine brother.
Hajaitwa timu ya taifa, kaitwa Faisal.
Kuitwa si tatizo, nakwambia timu yetu sio ya taifa. Hii ni klabu ya Yanga, ile ni timu ya taifa. Si umenielewa? Tofautisha.
Sio ya taifa, ni ya Zanzibar.
No. Kuna timu ya tunasema Zanzibar Heroes.
Inaenda Morocco kwambia.
Ushane Zanzibar Heroes. Alafu hii ni Yanga. Kwenye majukumu ya Yanga sisi yuko bora sana na tunamheshimu kabisa na tunampa nafasi kubwa. Wachezaji wa Yanga sasa hivi baada ya kugundua ubaya wa Bwela wana inject kwetu wachezaji, hata wakimaliza mechi tunawaondoka nao